Hebu kwanza leo naomba nizungumze na Ritha. Ritha na wanawake wote wenye sampuli kama za Ritha mnaojiita majenzi. Mnaona kwa nini wakina Wema, Wolper, Anti na wengine wote mastaa wana survive mjini? Kwa sababu ya vifua vyao. Tunaona walioyafanya kwa sababu ya vifua vyao. Ritha, hizo staili za kuvujisha meseji, sauti za watu ambao ulishai kudeti nao ni ushamba. My dear, utakosa mwanaume wa maana. Wanaume wa maana wataogopa kudeti na wewe, watajua watadhalilika. Utawapata hawa wasanii waomba Mungu wenzangu wakina Whozu, utawapata hawa hawa akina Divoice, utawapata hawa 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 hawa, utawapata masharobaro ving'asti, basi watakutumia na kukuacha. Hutopata mwanaume wa maana ambaye atakuja kukupa hata milioni 10, milioni 20. Wenzako wamejenga majumba, wasanii hao usiona wamekaa hivyo kwa sababu ya vifua vyao. Lakini wewe binti mnaendekeza comment na like, na ndio maana hata mkifika miaka 40 hamna kiwanja, hamna nyumba, hamna baiskeli, mnaishia tu kudankidanki kwenye nyumba za kupanga kwa sababu ya akili hamna. Kusoma hamjasoma, mabwana ndio mnategemea dada zangu, lakini siri pia hamna. Mnaishije leo hii? Mtakaa vigenge, mnamsema Nanado. Nanado ana akili, ana kifua. Nanado kajengewa na mume wa mtu, Nanado kapewa gari na mume wa mtu, Nanado sikafanya nini? Ni kifua kile, mtamuona hivyo hivyo kila siku, mtasema Nanado mchawi, Nanado nini? Kifua, siri inatakiwa mtoto wa kike uwe na kaba, haiba ya kike, lakini hauna mtoto wa kike wewe unaangalia trending tu. Wewe unadhani haya sawa, tusiongee kiushabiki. Wewe unadhani baada ya kutoa hizo message wewe Zuchu atamwacha bwanake? Eh? Au wewe Zuchu atatereka kwa sababu wewe umetoa hizo voice za Santos sijui za nani? Eh? Jichanganue wewe. Jua kula na kipofu. Huna akili dada. Haya sawa, umepa uzuri wenyewe hivyo hata pia una. Uzuri wa hivyo una, yani sio mzuri hivyo. Una mwili tu mzuri, una rangi nzuri, basi mashallah Mungu akupa haja kunyima vyote. Wazuri wapo. Kuna watoto wana vifua, wana siri, wanatembea na mume wa mtu, wanachukua mpaka nywele ya utosi, na mke wa mtu akienda kuuliza tu, jamani, wewe unatembea na mume wangu, mtoto anakataa na vitabu vya dini anashika na hapa, baadaye aenda kuomba toba huko. Lakini wewe umekimbilia comment au washauri wanakuzunguka na kushauri vibaya dada.